Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko kwenye industry karibu miaka 41 na mimi tarehe 4 natimiza miaka 63. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nusu karne nishaimaliza, naishi na bonus. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni furaha yangu kubwa na ni faraja kupata mwaliko kama hivi, sio Komboni tu, sehemu yote ukipata mwaliko kwenda kujumuika na wasanii chipukizi ni furaha. Nawaambia watakaoniona tumuombe Mwenyezi Mungu tu, Mungu atujalie hai na uzima, roho zikiwa hai, tutakutana tarehe 16 mwezi wa 12.
Okay, labda leo tumeona umesherehekea ama unakwenda kusherehekea birthday yako ya miaka 63, lakini una miaka zaidi ya 40 kwenye muziki. Ni muziki umebadili maisha yako kiasi gani? Unajua ilikuwa ngumu kwa miaka ya zamani, binti kufanya muziki kwa namna hii miaka hiyo. Umebadili maisha kiasi gani na unawaambiaje sasa mabinti ambao wanafanya muziki sasa hivi wanashikilia?
Nawaambia yoyote anayependa fani hii asione tabu, muhimu kujiheshimu, muhimu kujijali, muhimu kujielewa. Nilikotokea kweli ilikuwa kuna mitihani hapa na pale, lakini nashukuru familia yangu imenisupport na mpaka leo watoto wangu pia wananisupport. Na anayeacha hasemi, anayeacha hasemi, kwa sababu unaweza ukasema naacha, kesho tena ukarudi tena hapo hapo. Lakini tunaombea Mungu wanaotaka kufanya kazi hizi wasio na wasiwasi, kama narudia tena, muhimu kujielewa na kujifahamu na kujiamini na kujiheshimu wewe mwenyewe. Ukijiheshimu kila mmoja atakuheshimu.
Labda kwenye familia yako kuna pengine mtoto anafanya kile ambacho unakifanya wewe, ama ulitamani awepo kama hamna?
Watoto wangu wa kike wana sauti nzuri na wanajua kuimba, lakini hawataki fani hii, na wananiombea Mungu leo kesho niwache. Hawataki. Hawataki. Na hamna mtu yote. Nilikuwa nikishirikiana na kaka zangu ambao washakwenda mbele ya haki. Mmoja alikuwa Abrahman Muchacho, team manager wa Simba, na mwingine Ibrahim. Wao ndio nilikuwa nikiimba nao pamoja, lakini wao washaenda mbele ya haki. Lakini katika watoto kwenye familia yangu hakuna mtoto yote anataka.
Mimi naitwa Joha Kasim, nitakuweko siku ya tarehe 16 katika ukumbi wa Mlimani City. Siku nyingi nilikuwa niko kimya, lakini nimefurahi sana kupata hii chansi ya kuingia katika Taarabu Festival. Kwa hivyo nimefurahi sana, kwa hivyo naomba wapenzi wangu mje kwa wingi.
Okay, wimbo uliokuwa umeuimba hapa kwa kina dada sio kina mama hapa wameushangilia sana kwa yale maneno ambayo ulikuwa ukiyaimba.
Ndio. Ndio.
Wewe unaimba vitu vilivyowahi kukutokea ama unaimba kwa sababu iko kwenye jamii?
Mimi naimba kwa sababu vitu viko kwenye jamii.
Okay, mimi naitwa Twa Malove, mwimbaji kijana kabisa katika tasnia ya muziki wa taarab. Naweza kusema sisi ndo vijana, new generation ya vijana ambao tunakuja kuipambania taarab. Kwa maana gani? Taarab ni muziki asili ya Tanzania. Na maana hata wengine wanaofanya muziki mingine nyumbani kwao pia kulishaanza watu wanapenda taarab, kama sio baba yake, mama yake, bibi yake. Kwa hiyo mimi kama kijana sikukimbilia kwenye muziki mingine. Taarabu na mapenzi nayo na asili nayo. Kwa hiyo ni kijana chipukizi ambaye inakuja ambaye tunafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo all in all, tarehe 16 Disemba waje waone sisi tunafanya nini. Ni vijana new generation ambao tumeamua kusimama na muziki wa taarabu. Kwa hiyo watu wakaribie sana siku hiyo.
Watu wanajua mziki wa taarabu ni mziki wa kujirusha sana vidole juu.
Yeah.
Hiyo kwako watu wanakuchukuliaje washikaji mtaani labda maskani hivi?
No, no, no. So muziki wa hivyo. Hiyo ni tu mindset watu wanayo, lakini taarabu ni message, umeona? Taarabu kwa sababu itakuwa na mashairi manne. Kama lichakugusa la kwanza, la pili, la tatu litakugusa. Ushanielewa? Na alafu kila muziki unajua una namna fulani za kupeleka ujumbe kwa namna fulani. Nikupe kitu kimoja. Mfano watasema bwana mipasho, usilete mipasho kama taarabu, no. Hata watu wa hip hop utasikia amemdisi. Ni aina ile ya kupeleka ujumbe labda kumkandamiza mtu. Au kwenye dance utasikia bwana kamrushia dongo, labda Banza Stone kamrushia dongo alichoki. Kwa hiyo ni namna fulani tu ya kupeleka ujumbe au kutambiana, ila imezoeleka taarabu si mtu wa mipasho. Kila mziki unapasha kwa namna yake. Ndio maana watu wa hip hop utasikia amemdisi fulani, Roma sio amemdisi FDQ, ushanielewa? Ni namna hiyo hiyo. Sijui alichoki kampiga dongo Banza Stone, ni namna hizo za kupeleka na kitu kama hivyo. Kwa hiyo miziki yote inategemea hivyo na ina message za namna hiyo. Ni hivyo. Kwa taarabu ni mziki mzuri, ni mpaka rais mwenyewe wa nchi hii ni mtu wa taarabu na ni mpenzi wa taarabu. Kwa hiyo taarabu ni mziki mama wa East Africa hapa. Kwa hiyo watu waje waone sisi tunafanya nini tarehe 16 Disemba inshallah. Riziki wa hai.
Na sasa Mzee Yusuf ndo alikuwa kama baba wa taarabu kwa upande wa wanaume. Na hajai kutokea mwanaume mwingine pengine ambaye anaweza akatake over kama Mzee Yusuf.
Yes.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Nasema ni wakati, kwa sababu wao wakati wanahiti kipindi kile walikuwa wamepata wawekezaji wanawasukuma. Kwa hiyo nowadays wawekezaji kwenye muziki wa taarabu ndo wachache, ndo kama hivi kina Mboni wanakuja wanatubeba kama sisi vijana new generation ndo tunaenda. Kwa hiyo inshallah as soon as possible na sisi tutasikilizana, kazi zetu watazijua na watatupokea vizuri inshallah, kwa sababu vipaji tunavyo vikubwa.
Bana, mimi kwa majina naitwa Kivarande Junior, mfalme wa Kibokata, sonara wa maneno, mkali wa hizi kazi, asali ya warembo, tamu ya mke wangu, vyote unaweza kanisa namna hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii na mimi kushiriki katika Taarabu Dhahabu, anaweza kaita hivyo festival, si ndio? Yote kwa yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 16 mwezi wa 12 tutakuwa pamoja, wapenzi waje washuhudie burudani kutoka kwetu.
Okay.
Yes.
Kibokata ndani ya taarabu.
Yale Kibokata ndani ya taarabu, miduara ndani ya taarabu. Maana mimi ndo nilobakia mfalme wa Kibokata, mfalme wa miduara ndo mwenyewe, hakuna mwingine.
Show zako zinapendwa sana na wanawake.
Na zitaendelea kupendwa kwa sababu nyimbo ninazoziimba zinawagusa wao zaidi.
Huwezi kuwapa ujumbe wanaume.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua huu muziki bila mwanamke mwanaume hawezi kupenda. Mfanyie mwanamke afu mwanaume ndo atapenda.
Unaonekana mpole sana ukizungumza kawaida, lakini ukishika maiki unakuwa sio mtu wa kawaida na mambo yanaharibika.
Tatizo mimi kuongea siwezi, mimi naweza kuimba tu.
Sawa, ni taarabu ya dhahabu.
Taarabu ya Dhahabu Festival siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 nitakuwepo. Yani kama kawaida yangu, sauti ya chini huku nikifanya mambo yangu pale stejini, na kwa sitaki mchezo, wenyewe wananielewa mashabiki zangu.